Kutokana na kuwapo kwa changamoto ya ajira, kuna baadhi ya watu huona aibu kujiajiri na kujiona kuwa ni wasomi au kuwa na ubaguzi wa kazi za kike na za kiume. Hivyo vijana wengi licha ya kuwa ndio nguvu kazi, bado hawajajitambua na hivyo hukaa bila kujishughulisha. Kwa kawaida watu wamezoea kuona wasusi na watengenezaji wa nywele wakiwa ni wanawake. Lakini kwa Emmanuel kazi hii si ya kike. Yeye hutengeneza nywele za aina zote, na hii ndiyo maana ya kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Emmanuel anatueleza ni kwa namna gani alianza kazi hii na kitu gani kilichomvutia katika kazi hii.
Mimi nafanya kazi ya nywele ikiwemo kuseti, kuosha nywele, kusuka, kushonea weaving, kubondi, nafanya facial, nafanya scrub ya uso pia, naonyoa, nakata style za kike na za kiume. Hizo ndo kazi nazozifanya. Eneo langu la kazi ni Tabata Bima, mtaa wa Tenge. Mimi kazi ya nywele nilianza zamani sana, nilianza miaka ya 94. Kabla ya hapo nilikuwa naenda shule, nikitoka shule za kawaida naenda kujifunza masuala ya nywele. Kwa hiyo kazi ya nywele nimeanzia Kongo. Nimefanya kazi Kongo kuanzia miaka hiyo ya 94 mpaka 2001 mwezi wa 7. Nikatoka Kongo nikaenda Rwanda, nikafanya kazi sehemu kunaitwa Kamembe. Nimefanya pale kazi miezi 10. Mwezi wa 5 kwenye tarehe 23 mwezi wa 5 2002 nikatoka nikaenda Kigali. Kigali nimefanya kazi kwa miaka karibia 10. Nimetoka Kigali nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nilikuwa na malengo mawili. Nilikuwa na lengo la kwenda kujenga nyumbani kwangu. Lengo la pili nilikuwa nasubiria nikimaliza ujenzi ni safiri. Nilipofika Dar es Salaam, nimekaa Dar es Salaam, nilifikia sehemu Kinondoni kule, nikakaa guest kwa muda. Baadaye ndo wenzangu wakawa wananiambia, mbona unaendelea kupoteza hela hotelini, si utoke utafute kazi? Mimi nikawa nawaambia mimi hapa kiukweli sijaja kufanya kazi, nimekuja tu kwa muda kutembea, ila ndaondoka. Basi nikawa nimekaa, mwisho wa siku ilikuja kunibidi niahirishe safari kwa sababu mke wangu alikuwa mjamzito na nisingeweza kumwacha akiwa mjamzito, nikaondoka nikamwacha na mimba. Kwa hiyo ikabidi nifanye nini? Niamue kitu kimoja, nitafute kazi, nikaanza kufanya. Kwa hiyo safari yangu ya kazi Dar es Salaam nimeanzia Namanga pale, karibu na kwa Edo Chips pale. Nilifanya kazi pale miezi 5. Nikatoka nikasogea mbele pale General Tyre. Nimefanya kazi kwa muda mfupi kama miezi inao 5, nikatoka nikaja Oyster Bay pale Best Bite pale jirani na Nyumbani Lounge pale. Nilifanya kazi pale miezi 10, baadaye ndo nikatoka nikaja Tabata. Nimekuja Tabata toka 2012 mwezi wa 6 ndo nilianza maisha ya Tabata. Nimefanya kazi hapo karibu na 40 hapo kwenye huo mtaa unaingia 40 kuna saluni pale. Na bado inaendelea, ila waliokuwa waanzilishi hawapo tena. Nimefanya kazi pale miaka 4 na miezi 6. Baadaye nikatoka mwenye bosi wetu alipouza, nikatoka nikaenda kufanya kazi Kinyerezi kwa miezi 4. Nilipotoka Kinyerezi ndo nikaja eneo hili hapa. Na mpaka leo naendelea kuwepo hapa. Hili kilichonivutia sana kupenda kazi za nywele ni kana kwamba tulikuwa naona nchini Kongo changamoto iliyopo kwenye elimu, kwamba unaweza ukakuta mtu amesoma, kuna watu nakuta na degree, ana PhD, wengine wa masters, lakini unajikuta wengi hawana ajira. Kwa hiyo ikabidi niangalie pia kazi ya ziada, kwamba nitakapokuwa nimesoma nikakosa kazi kwenye elimu ya kawaida, inabidi niwe na kazi ya mikono ambayo itanisaidia pia. Ndio kilichonivutia kuwa na na kazi ya mikono ya kufanya, ndo nikachagua nywele. Ujuzi nilisomea kwa miezi 6. Baada ya kusoma kwa miezi 6, nikawa naenda saluni za marafiki zangu, naona wanavyofanya, naongezea ujuzi. Baada ya kujua kidogo, ikabidi nitafute sehemu ya kuongezea zaidi. Kwa hiyo ikabidi nikaenda kwa rafiki yangu ambaye alikuwa na saluni, nikamwomba mimi niwe nafanya kazi za kike. Basi akakubali, nikanunua vifaa vyangu vichache, nikaweka saluni kwake. Yeye alikuwa ananyoa, mimi nikawa natengeneza nywele za kina mama. Kwa hiyo hapo nikaanza taratibu taratibu, sikukaa muda mrefu, nikapata kazi nyingine sehemu nzuri. Hapo sasa ndo nilikuja kujua vizuri kisi wanatengeneza nywele, kwa sababu nilikutana na mtu ambaye tayari alikuwa amefanya kazi naye kwa muda mrefu na ameshafanya kazi Rwanda pia, alifanya kazi Uganda. Huyo ndo alinipa changamoto, nikajua zaidi. Sasa baada ya kujua ndo ikabidi sasa na mimi nianze kujitegemea, nitafute sehemu zingine.
Huu ni uthubutu ambao Bwana Emmanuel ameuonesha. Nikatamani kujua staili ipi ya nywele ilikuwa ngumu kwake na ni ipi ambaye aliona ni rahisi kuitengeneza.
Unajua kwa staili za zamani miaka hiyo ya 90, staili kulikuwa bati. Hiyo staili inaitwa bati. Hiyo staili ya bati ilikuwa ni ngumu sana kujua, sababu kuna wakati mwingine nilikuwa namweka mteja kwenye dryer, nimemfunga rollers, mwili unaanza kutetemeka. Yaani naomba hata Mungu zile rollers zikauke, kwa sababu sijui ndaanzaje kuzichana zile nywele. Naenda hata sehemu napiga magoti na sala, naomba Mungu nisaidie ule mteja nisije kukwaruzana naye au kukorofishana naye. Kwa hiyo akisha kauka naenda najikaza nilivyoona, kwa sababu style zile nilikuwa nikiziangalia mwenzangu anavyotengeneza nazichora kwenye kiajenda changu fulani hivi, nilikuwa na ki notebook fulani nilikuwa natembea nacho. Kwa hiyo nachora ile style kisi nilivyoona anapeleka, mimi nachora kwenye kile ki notebook. Kwa hiyo nikishamweka mteja kwenye dryer, naenda naangalia style ambayo ameniomba naichanaje. Baadaye kisha kauka ndo napambana nayo sasa. Ambayo nimeona sana nyepesi sana kuifahamu ilikuwa ni kazi ya kunyoa. Lakini kazi za kike zote zina changamoto sana. Yaani nywele za kina dada, kwamba kuna mabomba yale ya zamani, mtu anaweza kaja akwambia mimi nataka bomba. Ile bomba ulishakaliona labda kisi anavyolichana, lakini wewe ukilichana huenda likapinda lisinyooke kabisa kama ulivyotarajia wewe. Au akwambia nataka mabomba matatu kichwani. Wakati mwingine ana nywele nyepesi. Sasa pale inabidi ufikirie hizi nywele labda ndajazia ndani rasta, au hizi nywele hapa hivi ndazichana zenyewe, lakini kuna gisi ya kwa kama unazikwangua nywele vile zinajaa kichwani. Inasaidia gisi ya kumpatia mteja.
Ni kitu gani hasa kilimvutia kupenda kutengeneza nywele za kina dada? Hili ni swali nililotamani kupata majibu yake. Na ni mapungufu gani ambayo aliyaona katika kazi hii na kutamani kufanya zaidi ya watengeneza nywele waliopo?
Unajua nilikaa sana nikatizama kazi za mikono nyingi. Nikaja kugundua kuna kazi ya umeme ambayo niliwahi kufanya kwa muda mfupi, lakini niligundua kwamba ina madhara makubwa sana. Kuna muda rafiki zangu walikuwa wanashikwa na umeme labda, au unakuta mtu labda anaenda kurudisha umeme. Kuna kipindi rafiki yangu alienda kurudisha umeme ulikuwa umekatwa. Kwa hiyo alipoenda kule kwenye chumba kile, mjusi ukamshtua. Ulivyomshtua ule mkono akaugonga kwenye nyaya za umeme, mkono ukaungua ukasinyaa, ukawa hauwezi tena kunyooka. Sasa na mimi kuna kipindi niliwahi kufinyaga waya wa umeme nikiwa natengeneza kwa mtu. Niliitwa kwamba umeme umekatika, ikawa kuna waya moja ambao ulikuwa umedondoka, sasa umejificha kwenye majani, sikuona. Muda natembea nikaukwaruza, ukanishika kwenye kidole, ukanitetemesha, nikadondoka chini, wenzangu wakaja wakanisaidia. Kwa hiyo nikagundua kwamba ile kazi ina madhara, ikabidi niache. Kazi nyingine Nilipokaa nikafikiria, nikaona kama kazi ya gereji. Kazi ya gereji ukiwa owner ina hela sana, inalipa, lakini pia ina changamoto zake ambazo pia ni kubwa sana. Nikakaa nikafikiria, nikaangalia kazi zingine, nikaona kwamba naona kazi ya nywele labda imenivutia zaidi, kwa sababu kwanza inakukeep smart, unaenda kazini muda unaotaka wewe, na ina kipato kizuri, ukilinganisha na kazi nyingi za mikono. Mimi nilipofika Tanzania niligundua kuna upungufu fulani katika sekta za nywele, na nilichokigundua zaidi ni kwamba kuna upungufu kwenye kuosha nywele, na ikabidi nifanyie ile kazi, nifanye kwa bidii sana, niongeze bidii kwenye ile sehemu ambapo naona kwamba wengine wanapofeli. Kwa hiyo ndo nikagundua kwamba uoshaji nywele, wateja wengi wanaoshwa nywele lakini hawariziki. Kwa hiyo mimi ilibidi nifanye nini? Nihakikishe kwamba napoosha mteja anarizika kwa 500%. Na ndo maana mpaka leo naendelea kuwa na wateja wengi, kwa sababu unapoosha mteja vizuri, ukampaka labda mafuta mazuri ya ngozi ambayo inamzuia kuwashwa. Na hizi nikaosha mteja akakata mwezi akaja kurudia akwambia, ima nilisuka nywele zimekaa sijaoshwa mpaka dakika hii. Kwa hiyo mimi nilidili na ule upungufu uliopo kwenye saluni zingine kwamba hawaoshi nywele kwa uhakika. Kitu cha pili nikana kwamba nafanya kazi kila mteja arizike, kwa sababu nakuwa naamini kwamba mteja anapotoa hela zake anakuwa na uchungu nazo. Kwa hiyo sitaki mteja atoke saluni akiwa amekasirika au amenungunikia pesa zake alizozitoa. Kwa hiyo nahakikisha mteja yote aliyoingia kwangu akiondoka aende akaniletee wateja wengine. Nadili sana na kukata nywele zile za tone style fupi fupi zile. Nadili na kushonea sana sana, kutengeneza mawigi, kushonea maweaving, kubondi. Kwa hiyo ninapotengeneza mteja labda nimemkata nywele, nakuwa na uhakika kwamba hata kama akienda saluni nyingine siwezi nikakosolewa. Ila mimi nawakosoa wakataji nywele wengi, kwa sababu mimi na imani kwamba asilimia kubwa sana ya watu waliojifunzia kazi ya nywele Dar es Salaam wengi hawajui. Nina imani sana watu ambao wamefanya kazi ya nywele Rwanda, Kigali, yani kule sisi tunaita kwamba ni university, kule ni chuo kikuu cha nywele. Kwa mtu ambaye ametengeneza nywele pale, umefanya kazi pale kama kwa miaka 10 saluni, miaka 5, unakuwa unajua sana kukata nywele, cutting. Kukata nywele sana sana nywele za kike, nywele zilizowekwa dawa. Hata kwa wazungu wale wanavyokata nywele, nywele zinakatwa zikiwa zimewekwa maji, na nywele hazikatwi kwa mashine, nywele zinakatwa kwa mkasi. Unapomaliza kukata kwa mkasi, ulishaweka style vizuri, unafanya finishing na mashine. Sasa wakataji wengi nywele, kukata nywele kwa mkasi hawawezi, kwa sababu kuna style ya kushika zile nywele na ule mkasi una njia zake za kukata nywele. Kwa hiyo ndio kitu kinachochanganya watu wengi. Unapozianza na mashine, ina maana zile nywele hazitakuja kulingana unapomaliza, hazifuati steps. Kwa sababu pale kuna step ambazo unatakiwa kwamba hapa nimeanza za juu, zitakuja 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 mpaka mwisho utapata size ya mwisho kabisa.
Utengenezaji wa nywele unapaswa kuzingatia usalama wa afya ya mteja na kuzingatia usalama wa mhudumu. Bwana Emmanuel anakabiliana vipi na hali ya usalama kwa wateja wake na kwake pia?
Uzuri ni kwamba hivyo vifaa vyote vinatumia kukata labda nyusi, iwe kiwembe au iwe uzi, ni kwamba unapotumia wembe unahakikisha kwamba ule wembe ni mpya, na unapomaliza kuutumia unautupa, ule hautumiki tena. Ukitumia uzi ni kwamba utavuta ule uzi pale, utaukunjua, unautengeneza, unamtengenezea mteja. Ukimaliza kumtengeneza mteja nao unautupa. Huwa havishie hivyo vitu vyote. Usalama wangu ni kwamba nashukuru Mungu, nimepima mara nyingi, sikuwahi kugundulika kwamba nina maambukizi yoyote kutokana na kazi za nywele. Kwa hiyo Pia napokuwa natengeneza ule wembe, kwanza ni mara chache sana katika wateja 30 ambao unaweza ukawatoa nyusi kwa wembe, labda inaweza ikatokea labda moja ndo wembe ule umemkwaruza, na unapomkwaruza ukahakikisha kwamba damu imetoka. Kwa hiyo pale wewe unatengeneza kwa makini zaidi kwamba usikutane na ile damu yake. Ukimaliza ule wembe unautupa, unachukua spiriti unamfutia ile sehemu palipo katika kidogo, na wewe pia unajifuta na spirit. Au ukiona kwamba damu zimetoka sana, kama labda nilikuwa bado sijavaa gloves, navaa gloves ili nimalizie kazi nilikuwa naifanya.
Kazi hii inahusisha sana akina dada ambao ni wateja wakuu wa Bwana Emmanuel. Yeye anakabiliana vipi na changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kujitokeza?
Wakati naanza kazi za nywele nilikuwa bado sijawa na familia kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Nimeanza kwa umri wa miaka 15, kipindi cha 94 nilikuwa na miaka 15. Nimekuja kuingia rasmi kiprofessional pale nafanya kazi nalipwa mshahara mwaka wa 98. Mwaka wa 98 nilikuwa na miaka 19, nilikuwa bado sijaoa. Kwa sababu nilikuwa nimejiwekea malengo kwamba labda nifike miaka 25 kwenda juu ndo naweza nikaoa. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa muda mrefu kabla ya kuoa. Baada ya kuoa, nashukuru Mungu kwa sababu mke wangu nilikutana naye tukiwa pia kwenye mazingira yote ya saluni. Nilipokutana naye alikuwa keshia kwenye saluni. Kwa hiyo alikuwa tayari ana ujuzi wa saluni, naye amesomea pia na ujuzi. Kwa hiyo haikunipa changamoto. Ila changamoto iliyopo ni kwamba yeye anakuwa na wivu kwamba akija saluni, labda anaweza akaja saluni kama mara mbili au mara tatu, akamkuta mteja yuko pale, yule yule mteja akawa anafikiri, yule mdada anamuona pale siku hizi, mbona anakuja sana saluni, umeona? Hizo ndo changamoto tu zilizopo. Ila anajua anaongea kwa sababu ana wivu ndio, ila anajua kwamba ule kaja kama mteja. Kwa wateja mimi kabisa kwa kweli sinaga changamoto kwenye swala kwamba labda kukorofishana na wateja, tumetibuana, hapana. Kwa sababu asilimia kubwa za wateja wangu ni wateja ambao tayari walishanizoea, nimekaa nao kwa miaka zaidi ya 6 7. Mteja mgeni anapokuja hapa anakuja kwamba ameelekezwa na mtu fulani, ana uhakika kwamba anachoenda kuhudumiwa pale ni cha uhakika. Kwa hiyo mimi sipati yale matatizo tena ya kutibuana na wateja. Ukiona hairdresser sana na changamoto za kutibuana na wateja, jua bado ndo anaanza kazi, hajawa na uzoefu wa kutosha. Lakini mimi mteja anaweza akaja akaniambia, mimi nataka nywele zangu nizifanyie hivi. Zile nywele nikiziangalia nikakuta kwamba zile nywele anachokitaka nikikifanya kwa zile nywele nitakuwa naendelea kuziharibu. Kwa hiyo mimi namshauri mteja, hizi nywele kuliko tuzitengeneze hivi, bora tuzifanyie kitu hichi hapa, zitakuwa vizuri. Na nikimfanyia vile nilivyoona kwamba zile nywele zitapendeza, anatoka ameridhika.
Kila binadamu ameumbwa na kiu ya kufanikiwa katika kila anachofanya. Mafanikio ndio kilele cha mlima mkubwa wa maisha, licha ya kuwa na ngazi za mahangaiko na mitihani ambayo unapaswa kuivuka ili upumzike kwenye kilele hicho. Emmanuel anatueleza anachojivunia katika kazi yake.
Toka nianze kufanya kazi za nywele miaka ya nyuma, kabla sijaja Tanzania, kazi ya nywele imenisaidia, imeniwezesha nikajenga, ikanisaidia nikasomesha wadogo zangu watano, kwa sababu kuna kipindi kilifika nilikuwa napata hela sana saluni kipindi hicho nikiwa Rwanda. Kwa hiyo ikabidi niambie wazazi wangu kwanza, kwa sasa hivi niachieni kwanza wadogo zangu, mimi nipambane nao niwasomeshe. Kwa hiyo ile kazi iliweza kunisaidia nikasomesha wadogo zangu, nimewasomesha kama miaka zaidi ya 5 bila kusaidiwa na mtu yeyote. Na kwa sababu nilikuwa napata hela, sikuwa nataka ile usumbufu kwamba mtoto karudishwa shule. Nilikuwa msimu ukiisha hapo wanapoenda kuanza msimu mpya, mimi naenda kila mtoto na waacha nimemlipia ada ya mwaka mzima, kwamba wewe uje kushindwa, lakini usiseme kwamba nimeshindwa kwa sababu nilirudishwa shule sijalipia ada. Baada ya hapo nilikuwa naishi maisha yangu mazuri tu, nilikuwa na gari nilinunua kupitia kazi za saluni.
Kumekuwapo na msemo ama imani kwamba mwanaume yoyote aliyefanikiwa duniani nyuma yake kuna mwanamke. Hii inaaminika kuwa Mtu akiwa na familia bora yenye amani na upendo kati ya mwanamume na mke, basi ni lazima watafanikiwa. Huyu ni mke wa Ima, naye anatueleza namna wanavyoshirikiana katika kazi licha ya changamoto ambazo mara chache hujitokeza.
Kama nilivyotamka awali, nilikuwa kama keshia kwenye ile saluni, ndio nilikokutana naye. Tulipoanza na mimi nilikuwa nafanya hii kazi, nilianza nayo, lakini nilipokuwa mama nimebezi sana na watoto wangu, nikawa nalea watoto, sikuendelea kufanya tena. Nikawa nimesimama, lakini sasa hivi najishughulisha na shughuli zangu, nashughulika na designer na najifunza ushonaji sasa hivi wa nguo. Changamoto zipo lakini ni ndogo ndogo, kama kazi yake ni ya wanawake na watu tuna malezi tofauti tofauti. Pengine naweza kukuta mtu kaja amevaa mavazi yake tofauti, kwa hiyo unaweza kuwa na wasiwasi, lakini najua kwamba ile ni kazi. Au naweza kupigiwa simu kwamba anakuja kusuka mapema. Unakuta Ima kaamka labda saa 10, anajiandaa kuja kwenda kumsuka huyo mteja saa 10 usiku. Ameamka usiku au usiku anachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo cha kuwashauri, ningependa kuwashauri wasichague kazi. Kazi ni kazi, kazi yoyote kama inaweza kukidhi mahitaji yako ni kazi, wasipuuze kazi.
Huyu ni binti Aileen ambaye hakusita kutueleza namna anavyofurahia kazi ya baba yake.
Naipenda kwa sababu anatulipia ada ya shule, anatununulia chakula, anatununulia nguo, anatununulia viatu. Baba ananiosha, ananiwekea shampoo, ananisugua vizuri, baadaye ananibodry, ananiwekea mafuta, ananibana, ananiona kwamba nikiingia darasani nakuwa smart.
Ni gharama kutafuta wateja wapya kuliko kuwafanya wale ulionao wabaki kwako. Hivyo ni lazima uwathamini na uwajali wateja ulionao. Na huyu ni mteja wa Ima ambaye huelezea namna anavyofurahishwa na huduma yake.
Kiukweli ana huduma nzuri sana, yani huduma nzuri sana ukilinganisha na saluni nyingine, kwa sababu kwanza ana huduma nzuri kwa wateja zake, ana kauli nzuri na pia ana bei nafuu kwa kweli. Tofauti iliyopo kati ya masaluni mengine na saluni ya Ima, tofauti upo ni mkubwa sana, kwa sababu tokea nianze kutengeneza kwa Ima saluni, nywele zangu ziko tofauti sasa hivi, zina afya, zinaonekana ni vizuri, zinaonekana na muonekano mzuri zaidi, tofauti na masaluni mengine. Nilikuwa naenda kutengeneza nywele, nywele zilikuwa zina mba, zilikuwa yani hazieleweki, yani unaosha leo, kesho unaanza unajikuna, unawashwa, mba umejaa, na mafuta nayotumia pia ni ya bei rahisi, tofauti na kwa Ima saluni. Mafuta yake ni mazuri, nywele zinakuwa baada ya siku, kila siku zinazidi kukua na zinaonekana na muonekano mzuri zaidi. Ukiangalia wanawake sisi tunaweza tukakaa nywele, yani tukaoga mwili mzima, lakini nywele usiweke maji labda ndani ya mwezi mmoja. Sasa unakuta ndani ya mwezi mmoja labda umeosha nywele sehemu nyingine huwezi kukaa nazo mwezi mmoja au wiki mbili. Tofauti na kwa Ima saluni. Ima saluni akikuosha nywele unaweza kukaa nazo wiki mbili, wiki tatu hadi mwezi bila kuwashwa, bila kuwa na nywele zina harufu wala nini. Tofauti na masaluni mengine, kwanza anakuosha na maji kidogo, hawakusugui. Kwa ushauri, watu wasichague kazi kwa kulingana na maisha sasa hivi tunayoishi, maisha yalivyokuwa ni magumu. Kwa hiyo kazi yoyote mtu asichague, afanye kazi. Kama inamuingizia kipato aendelee kufanya kazi.
Kwa hiyo nachowashauri wenzangu ni kwamba mtu asichague kazi, kwa sababu ukitegemea sana peni inafika wakati na kufelisha. Unakuja kutamani kujifunza kazi za mikono, Umri ulishaenda, kwamba utaanza kwenda labda VETA ujifunze kazi ya gereji, utaenda VETA ujifunze kazi ya umeme, utaenda labda sehemu zingine ujifunze kazi labda ya nywele. Kazi ya nywele ni ngumu sana ukijifunza ukubwani, huwa ni ngumu sana kwa sababu ni kitu kinachukua muda mrefu, alafu utakuja kuona kama vile unapoteza muda. Kazi yoyote ile unapojifunza ukubwani unaonekana kama vile unapoteza muda, lakini ukijifunza kazi mapema ukajua kwamba hapa nategemea peni, peni ikifeli ndaendelea na kazi zangu za mikono.
Kazi ni Kazi inasisitiza kuwa kila mtu ana wito maalum katika maisha. Ukiutambua wito huo na ukachagua kazi inayoendana na wito huo, itakuwa rahisi zaidi kupata mafanikio. Makala hii ya Kazi ni Kazi imeandaliwa na kusimuliwa kwenu nami Mkwaji Masatu.